Okay. Mambo vipi mjomba wangu?
Fresh brother Due.
Pole sana.
Nashukuru bro.
Pole kwa changamoto na kwa hatua hii ambayo umefika nayo, unaonaje mziki wako na una mpango gani? Maana ni muda mrefu pia hujatoa kazi, na aliyekuwa meneja yako Mama Kanumba naye tunaona kama pamewaka moto. Tuambie nini sababu ya wewe kukorofishana na Mama Kanumba?
Mimi leo nataka nizungumze tu ukweli, niwaweke watu ukweli, kwa sababu hali halisi pia inaonekana kwa muonekano sikuwa hivi Due. Napitia mengi ambayo nafikiri hata kama ingekuwa kwa mtu mwingine sidhani kama angeitunza siri hii, ila kwa mimi naamua kuiweka wazi kwa sababu naumia mimi na kuna watu wananihitaji, ila kuna watu wananishusha. Mimi nimetofautiana kidogo na bibi yangu katika harakati za kujipambania. Nisianze na bibi sana, ila nianze na watu wa nyuma. Mimi Due nilikuwa niko vizuri, napambana, mlinipa support nyinyi wenyewe, na nikafika sehemu mwenyewe nikawa nimerelax na kuwa nafanya kazi kwa mpangilio. Nikapata na watu wa kunisapoti, japo hawakuwa wawekezaji wakubwa sana, ila nashukuru hata kwa mchango ambao ulikuwa nautoa. Mimi nilipata mtu akawa anatoa kiasi chochote kidogo ambacho kitaweza kufanya mimi nifanye video, niweze kama msanii, niweze kwenda studio, niweze kununua nguo, niweze kula. Lakini nilikuwa najisimamia mwenyewe. Bibi yangu sio mtu wa muziki sana. Mama Kanumba ni shabiki wa muziki wa zamani. Muziki ya sasa hivi ananisapoti mimi ni kwa sababu tu nipo kwake, ni mjukuu wake, tushakuwa familia, hakuna jinsi. Lakini kuna mapenzi siyapati. Ukweli uko hivyo bro. Naamini nikiweka huu ukweli wazi, naamini kwamba moyo wangu mwenyewe utakuwa umeridhika, kwa sababu nachokiongea ni ukweli. Mimi ndo nimeumia Due. Nilipata watu wa kunisapoti, nikaona kwamba siwezi kufanya mambo yote peke yangu, nitafute meneja aweze kunisapoti ili mambo mengine basi meneja anapambania, mimi nibaki kuwa msanii studio na kufikiria kitu gani Watanzania watapenda, ni kitu gani mashabiki zangu watahitaji, niwape kitu gani kizuri. Nikaanza na huo mfumo, tukakaa na bosi vizuri aliyekuwa na sapoti, tukatenga bajeti ya kazi zangu ili mimi niende mjini. Kwa bajeti ya haraka haraka promotion nilikuwa nimesha shoot video. Bajeti ya haraka haraka ilikuja milioni 3.5, milioni 3 kama 500,000. Ndivyo tulivyokubaliana na bosi na meneja nilimtambulisha, na ndio aliyepanga zile bei na aliongea na watu wa media kwa kile kiasi. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, tukio ambalo lilikuja kuniumiza sana na kunifanya mimi nipotee kwenye masikio ya watu, cha kwanza kabisa ni ule meneja alipoipokea ile hela ya promotion ilitumwa kwenye simu yake, kwa sababu mimi nilimkutanisha na bosi wangu, nika connect na bosi wangu ili tufanye kazi kifamilia, ni mtu ninayemwamini. Alipoipokea hela ya promotion hakuonekana tena wala hakupokea simu zangu, na najua kabisa kwamba hela ya promotion imeshatumwa. Bosi ananipigia simu, vipi, mbona siku zimeshazidi kuwa, leo ni siku zinazidi kwenda alafu sioni kitu. Namwambia bosi, nampigia meneja sijampata kwenye simu, kwani vipi, mlishamalizana? Ushampa zile hela? Akasema mimi nilishatuma pesa zote 3,500,000, nataka kuona kazi, sioni chochote. Kuna tatizo gani? Mnakwama wapi? Mbona tuliyazungumza hayafiki, hayaendi na vile tulivyozungumza? Mimi nilihisi ili tukio nimepigwa na meneja. Ndivyo ilivyokuwa. Meneja akawa apokee simu yangu, apokee simu ya bosi.
Kitendo kile kilinifanya mimi kuumia sana kwenye moyo wangu, kwa sababu mimi ndo natakiwa kwenda mjini na hiyo hela imetolewa kwa ajili ya jambo langu, na mimi ninahangaika, ni mpambanaji kweli, lakini sasa inakuwaje hivi? Nikaenda polisi kwa ile miemko na mimi ile pressure pressure nini, kaona huyu mtu mbona anaenda nyumbani simpati, simu zangu hashiki. Nikachukua RB. Kuchukua RB nikawachukua watu wake wote wa karibu, kwa sababu nao walihusika kwa ushauri, mipango yote mpaka kutumwa hela na tufanye kazi, na tulikuwa tuko vizuri tu. Nikawachukua watu wa karibu wote wakawekwa ndani kwa kutaka kujua kwamba yuko wapi, alitumwa pesa. Kuwaweka ndani ikawa ni mgogoro mkubwa, wazazi wao wananifuata mimi, wananiambia umemweka ndani mtu fulani anahusika na nini na jambo lako? Nikiangalia kweli hajapewa hela. Nikiangalia kwa upande mwingine ni mshauri tu, lakini ni rafiki wa mtu ambao mimi nilikuwa nafanya naye kazi. Unanielewa vizuri due. Kile kitendo wazazi kunilaumu na nini, nikaona sio kweli. Nikampigia simu Mama Kanumba nikamweleza kila kitu. Akaniambia mwanangu, samehe. Samehe wale watu kama hawahusiki na hivyo vitu, we samehe, Mungu atakupa, kama ipo ni ipo. Mimi nililia kituoni nikisema kwamba nimewasamehe wanangu, lakini mnaujua ukweli. Mnaujua ukweli. Haiwezekani nyinyi mnanishindwa kunipa support mimi, nimepigwa tukio, hamko upande wangu, mnaniangalia mimi, nawaelewa vipi? Kwa moja kwa moja mimi lazima nitasema nyinyi mnajua, na ndio chanzo cha kuleta polisi, ila naomba mnisamehe. Nililia mimi, nilifuta kesi na itakuwa kesi iende mahakamani mpaka wameshikiliwa polisi, kwa sababu kulikuwa kuna maelezo ambayo tayari wao walikuwa wanahusika, na mpaka polisi wameweka ndani, sio kitu kidogo. Kwa pamoja na yote mimi nilisamehe kesi na kesi kaisha. Baada ya kuisha kesi nikaendelea kupambana due, kuongea na bosi vizuri kwamba bana bosi, imetokea 1 2 3, tumefikia hapa, watu tumeweka ndani, lakini mwisho siku imetokea hivi na hivi. Bosi mwenyewe pia hakuniamini mimi, kwa sababu yeye mwenyewe pia nilikuwa niko sawa naye kwenye waweke ndani marafiki zake. Nimeshikiana na bosi pia mawazo kuwaweka ndani wale tumpate yule mtu ambaye anahusika na hivyo. Bosi mwenyewe nilivyomwambia kwamba bwana bosi, hawa watu nimeona nisamehe kwa sababu wazazi wao wamekuja na ni marafiki zangu pia na nahusika, hawajapokea pesa wao. Nimeamua kufuta kesi na kusamehe kwamba ili swala liishie hapa, waishi kwa amani, niishi kwa amani, nitafute maisha mengine pia. Bosi aliniona mimi na wale watu ni jambo lii.
Baada ya changamoto za kutapeliwa, umeona bwana, na kuingia kwenye namna hiyo ambayo pia bosi wako ambaye alikuwa akikudhamini kifedha akakutupa, kitu gani kimeendelea? Lakini pia tunaona hauko kwenye mahusiano mazuri na Mama Kanumba, inakuwaje?
Mimi baada ya kwanza kuona hivyo bosi hakuniamini tena, bosi aliachana na mimi akasema wewe endelea kujibeba mwenyewe, basi mimi nimeishia hapa. Na mimi kweli sikuchoka, nikaingia studio. Nikapambana, nikapambana, nikashoot ile nyimbo ya Kanumba, ilikuwa remix, nikafanya copy kutokana na bibi yangu alinishauri sana kwamba nataka hiki kitu kitengeneze kiwe vizuri na ukiimbe vizuri unavyoweza wewe, nataka hii nyimbo niisikie kitofauti. Kwa hiyo nilipoingia studio nikafanya, nikaungaunga sana video, niliungaunga sana, hata video yako ukiitizama sio kama video zangu za nyuma zile ambazo nilikuwa na backup nyuma ya bosi. Kwa hiyo nilipoiachia hiyo video, kilichokuja kuanzia kwanza msala ulianzia video ilishushwa baada ya kufanya interview. Nilikuja kufanya interview Wasafi of course. Baada ya kumaliza tu interview, kufika tu nyumbani, video YouTube haipo. Yaani ni kama uchawi, video YouTube haipo. Nilibaki kulaumu na bibi yangu alibaki kulaumu, ikawa hamna namna ya kuendelea. Anyway, siku zikaendelea kwenda, nikapambana, video ikarudi. Tumia pesa za kuungaunga, video ikarudi. Sasa kwenye kurudi nikawa nimepoteza focus ile ambayo nilikuwa nayo mwanzo, kwa sababu nilikuwa nimeshakuwa na stress tayari, sina bosi, mambo yanaenda vile sivyo kama mwanzo, hayako kama mwanzo. Kwa kupoteza focus, na nikiangalia pia mziki wangu naupambania mwenyewe brother Due. Mama Kanumba ni bibi yangu, amenitoa mkoa kuja kunisapoti. Nashukuru na namshukuru na naamini kwamba kila kitu alichokifanya kwangu Mungu amzidishie. Ila tumekuja kuwa na tofauti sehemu ndogo sana mimi na Mama Kanumba, ambayo hiyo tofauti naomba niombe radhi leo hapa, nitaomba msamaha wangu leo hapa. Alikataa sasa hivi kunisapoti kwa sababu mimi nilikwama, mambo yangu yakawa hayaendi vizuri. Nikafikiria bibi yangu tunapambana sana kuomba support kwa watu, ila wewe kuna mabosi ambao unajuana nao na una namba zao na unaongea nao vizuri, mnaongea kwenye simu vizuri, na naona sometimes simu zake, simu yake nashika, ninaona mipango yake mingi naifahamu. Nikamwambia bibi, kwa nini tusifanye kitu kwa watu ulionao kwenye simu? Tukajaribu kuongea hata mwenye laki, mwenye 100,000, mwenye 50,000, wakatupa backup ili mimi niweze kushoot video, ili niweze kupush jambo liweze kwenda. Napotea, narudi nyuma, mambo yanazidi kuwa sivyo, ni tofauti na tulivyokuwa tumefikia. Bibi yangu aliniitikia ndio, ninapambania, mbona nafanya sana hivyo vitu navipambania sana. Ila niliona kwamba support anaonipa ni ile pale ambapo tunapokuwa kwenye media tutazungumza, tutamaliza jambo, lakini watu wa kwenye simu hawakonvinsi na wana nguvu. Hata akiwaambia kwamba naomba tumsupport, naamini hawawezi kukosa, hawawezi kushindwa kusupport laki, 200,000, 50,000, shingapi, mimi kuweza kusupport kwenda studio niweze kushoot video hata ile ndogo ya budget ndogo, ili tuweze kusupport kazi ziendelee, kwa sababu mashabiki niliowatengeneza au niliowapata walihitaji kuona kazi, kuona mwendelezo, mimi nikiendelea kupambana. Tofauti yangu mimi na bibi yangu, naizungumza ukweli. Najua mkubwa akosei, mimi nimekosea, ila makosa yangu nayazungumza ukweli, ndio msamaha wangu kuomba wa kweli. Pia mimi niliiba namba kwenye simu yake, namba ya Madam Simba. Baada ya kuiba namba ya Madam Simba, mimi nikamtafuta Madam Simba nikamwambia, Madam, heshima yako, mimi ni msanii wa Mama Kanumba, ni mjukuu wa Mama Kanumba, ninaomba kuonana na wewe. Changamoto yangu kubwa ni kuonana na wewe. Nikionana na wewe nitaongea na wewe. Mimi ni mpambanaji, naomba nafasi nipate kuonana na wewe. Huwezi amini Due, Madam Simba alinipigia muda ule ule baada ya kumtumia meseji, akaniuliza nani? Akasema mimi ni msanii wa Mama Kanumba. Nikamtumia na baadhi ya clip za interview nilizokuwa nimefanya press, nikamtumia. Akasema nishakuona, nitakutafuta. So nisikia Due, dakika hizi bibi yangu mimi alikuja na lawama ambazo sijawahi kutegemea kwenye maisha yangu, kama bibi yangu naweza nikamkosea kiasi hiki ama anaweza akachukia kiasi hiki, kwa sababu hatukuwahi kupishana awali miaka mingi, toka Shinyanga mpaka hapa Dar. Nimekaa pale nyumbani, mimi nafanya kazi za nyumbani, kulikuwa kuna duka mpaka duka limefungwa, nimefanya kazi nyingi na majirani wanaelewa. Vitu ambavyo vilikuja kuzungumzika na bibi yangu, alikuja kuzungumza hiki hapa.
Kwa nini unapiga simu kwa watu kuomba msaada unatumia jina langu? Mimi nilikupa namba ya Madam Simba kweli? Mimi sipendi hiyo tabia, sipendi, sipendi. Na unafanyaje? Nakwambia hutafanikiwa. Unatumia jina langu ati Mama Kanumba ndo kakupa namba, mimi kijana wake nimekupa. Tuliwahi kuongelea masuala ya Madam Simba. Koma kabisa, ni koma kabisa.
Kwa hiyo mjomba umeshakoma au bado?
Kiukweli mimi nilikoma, nilikata tamaa kuendelea na muziki. Nilimwambia bibi, sijaongea kitu kibaya, sijatukana, sijakuvunjia heshima. Nilichokifanya mimi nimezungumza tu, naomba sapoti. Najua sapoti ambayo nimeiomba hata siponishika kusema kwamba nidhamini mimi niwe chini, kusema kwamba atanilipia kila kitu, basi mimi niliomba support tu ile, angalau nikikutana naye atanisapoti hata 200,000, 300,000, ambao mimi zitanifanya nitaingia studio kuliko hivi ninavyokaa nyumbani na zurula mtaani. Mimi na stress kwa sababu tayari ulishanitangaza kwa watu na watu washaniona. Mimi nakutana na rafiki zangu wananiambia utoi nyimbo, mbona kama una stress? Na ni kweli na stress, natembelea wapi? Kila napokutana kuna watu washaniona. Kuna maana gani ya kunipromote kwenye mamitandao kama mjukuu wangu msapoti? Na kauli unasema kabisa msapoti huyu ndio ninayemtegemea, tegemeo langu ni kwake. Kuna maana gani ya kuniita tegemeo? Kwa hiyo mimi nafanya kazi kwa heshima, tunasapotiana mengi bibi yangu, mengine ambayo siwezi kuyasapoti kwenye mitandao wala siwezi kuyazungumza, ila sizungumzi kwa ubaya, ninazungumza tu kilichonifanya mimi kukaa kimya na kimenifanya leo mimi niko hivi wanavyonitazama, kwa sababu hata ukinitazama muonekano wangu sikuwa hivi due, nilikuwa niko na afya, lakini leo hii mimi napitia ni kama mateso. Kuna wakati mpaka najuta. Ilifikia stage nikasema mziki mimi basi, nimekaa miezi 11 sije kuachia nyimbo yoyote, niko nyumbani pale. Nikatoka na nyumbani, kuna kipindi nilitoka nyumbani kabisa, nikaenda kuishi maisha ya kuishi kwa watu na kulala ni kwa marafiki, yani kwamba sitabiliki tena. Si unanielewa brother? Wazazi wangu wananipigia, vipi maendeleo yako yanaendeleaje? Nashindwa kuambia ukweli kwa sababu mimi ndo nilikosea. Nikiongea ukweli nitaonekana mimi bibi yangu namsema vibaya. Unaona, niliwaambia naendelea vizuri kazi, lakini bado changamoto zilizopo hapa tutazivuka, muwe na subira. Mimi bado napambana.
Sawa. So baada ya hapo sasa Mama Kanumba naye kafunga mageti yake, akakwambia uchimbe na akakwambia ukome na hataki. Na miaka 11, miezi 11 imepita toka mara mwisho utoe kazi yako. What's next? Kitu gani kinachoendelea sasa hivi kwenye career yako ya mziki, au mziki ndio umeuacha mjomba?
Hapana, baada ya miezi mingi kupita, nimekata tamaa ya muziki. Nilianza kuuza YouTube yangu kwanza. Nikasema niuze hii YouTube inipe nauli, na itakaonipa kiasi kingine nitanunua nguo, nitarudi zangu Shinyanga kwanza, kaangalie maisha mengine. Kama ni YouTube nitafungua hata nyingine pale ambapo nitakapopata mtu mwingine huenda kunipa nguvu. Lakini haikuwa rahisi pia. Watu wengine wananiambia unapouza hii YouTube unauza kumbukumbu zako ambazo wewe utatamani hata siku moja nawe kujiangalia kwamba ulishafanya nyimbo, kuna video kali, kuna nini. Ukimuuzia mtu anafuta, hawezi kubaki na hivyo vitu. Unaona bwana? Kwa hiyo ikabidi tu mimi niwe mpole, ila nikawa sina nguvu ya kufanya sanaa yangu tena, kwa sababu bibi yangu ameshakuwa na roho ya kukunja, hakuna maelewano mazuri. Naishi nyumbani kwa salamu, kula, majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo majukumu ya muziki wangu yamewekwa kando. Siku nyingi zimekwenda. Kinachokuwa kinaniumiza sana Due, kilichokuwa kinaniumiza sana ni kwamba nikiangalia nilichokosea mimi kuomba support ni makosa. Je,
So kazi zako za kimuziki, yani what's next?
kwa sasa hivi nashukuru Mungu nilikutana na watu wengine Marafiki wakaniambia sio rahisi sana kukata tamaa, hutakiwi kukata tamaa. Changamoto yako ni ndogo sana, unatakiwa wewe upambane. Yule ni mzee, ni bibi yako, ana mambo mengi pia, unaona bwana, alafu kashakuwa mtu mzima mkubwa, akosei. Unatakiwa kuomba msamaha ulipokosea, myamalize, na baada ya kulimaliza hili swala, ukishahakikisha kwamba umekaa vizuri na bibi yako, amekunjua roho, nitafute. Alikuwa ni brother aliniambia hivyo, alikuwa ni brother Kosi dawa yao, ni brother mmoja ambaye ana duka la nguo na ndo ananisapoti navaa hivi, na akaniambia hivyo, ukielewana na bibi yako vizuri, mimi sio shida, nitasapoti angalau kwa namna wewe uendelee kutoa kazi kuliko kukaa kimya.
Kwa kazi unaendelea kutoa au inakuwaje?
Nilimaliza mgogoro na bibi yangu, lakini bado bibi yangu naamini bado ana kinyongo kwa umbali, kwa sababu naamini kabisa nilimkosea kuiba namba kwenye simu yake. So naomba nisamee, nimerudi tena mjini, nimeachia wimbo kupitia sapoti za watu wanaonisapoti, akiwemo pia mtu anayenisapoti Kosi dawa yao, na mama yangu yuko nje ya nchi, yuko USA, ni shabiki yangu, ni mama yangu ambao ni shabiki wa Mama Kanumba, na kunisapoti mimi ni kwa sababu ya Mama Kanumba. Isingekuwa Mama Kanumba kunisapoti mimi, huenda hata mwenyewe pia singenisapoti, ila alinisapoti kwa sababu ya Mama Kanumba, na Mama Kanumba pia mchango wake na kwa mambo aliyopitia, vitu vingi alinizungumza ambao siwezi kuvizungumza hapa, ila pia ni ananipa nguvu na ananipa faraja ya kuniaminisha kuwa usikate tamaa, pambana na tunakupa nguvu, tunaamini kwenye kipaji chako na ipo siku utafanikiwa. Kuwa na subira, pambana. Hawa watu wawili ni watu ambao wamenirudisha kwa kunipa matumaini na kunifariji. Nimerudi tena kwenye game, nimeachia project yangu mpya Due. Nimekuja kuomba support tena kwenye media za Wasafi kwa Tanzania. Mashabiki zangu niliopotezana nao kwa miezi mingi, naomba radhi waje kunisapoti tena. Changamoto nilizopitia ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ila ninaomba radhi pia kwa bibi yangu akunjue roho zaidi, siku aamue mwenyewe kusema twende tena Wasafi tukafanye interview, mjukuu wangu, nikusemee, nitaamini bibi yangu amekuwa sahihi, ila tunaishi ile kila mtu na mambo yake, yeye na movie zake, mimi na mziki wangu, hatupo kama zamani, ila ninaomba sana bibi yangu arudi tena kama zamani, na ninaomba support za Watanzania waendelee kunisapoti, waendelee kunisapoti. Sina kikubwa cha kuomba sana kwenu nyinyi. Mimi ni mpambanaji, nimeachia nyimbo na nimeachia nyimbo mbili kwa wakati mmoja. Chaguo lako shabiki yangu, utakachokipenda tuondoke nacho hicho hicho. Naomba support ya Watanzania. Yeah.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.